Bado tunaendelea na njiani na Kristo chini ya uongozi mpya. Leo tunaandika ukurasa mpya katika parokia yetu. Tumempokea, amezimika na Baba Askofu, paroko wa pili wa parokia yetu ya Mtakatifu Lwanga Yombo Dovya. Tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wote wa mikono miwili, na tunaendelea kushirikiana naye siku za mbele kwa nguvu moja na ari mpya. Nilishika rasmi usukani wa parokia hii tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2001. Lakini kabla hapo, tangu 82 nilikuwa paroko wa parokia ya Kiwalani na Yombo Dovya ilikuwa chini ya parokia ya Kiwalani. Hiyo jumla yote nilitumikia parokia hii awali kigango hiki miaka 40 na zaidi. Nadhani haitatokea tena kwa sababu sio kitu cha kawaida kwamba paroko anakaa sehemu kwa muda mrefu namna hii. Nilipoanza kazi ya padre, kazi ya kichungaji, haraka haraka sana niligundua kwamba siwezi kufanya kazi peke yangu. Nilijua kwamba lazima nishirikiane na wengine, na ndiyo nilivyojaribu kufanya. Nilijaribu kufanya si tu kazi kwa ajili ya wengine, lakini pamoja na wengine. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa ushirikiano mzuri sana miaka yote huko Kiwalani na hapa Yombo Dovya. Tuliweza kufanya kazi bega kwa bega, sikupata shida sana kutokana na ushirikiano na uhusiano mzuri sana. Hata hivyo huwezi kumridhisha kila moja. Ukiminamia mtu mwenzake unampa mgongo. Kwa inawezekana kwamba wengine nimewaudhi, naomba munisamehe, na mimi sina kinyongo na wale ambao walijaribu kunichokoza kwa namna moja au nyingine. Kuna methali ya Kiswahili inayosema mtoto anayebeba mgongoni haoni urefu wa njia, yani hauchoki pesi, yani anabeba tu. Basi mimi nimemaliza safari ya miaka 55, lakini sikuchoka. Kwa Mungu amenibeba. Amenibeba hadi siku ya leo, na ninaomba aendelee kunibeba kwa sababu sijaacha kazi. Bado niko pamoja nanyi katika ngazi nyingine kama paroko msaidizi. Bado ninaendelea kuwachokoza maneno yangu na kuwachochea ili muweze kuwa Wakristo wazuri, Wakristo wema zaidi. Mungu awe pamoja nasi, atusaidie katika nia yetu njema. Tumsifu Yesu Kristo.